Huku nafasi za kazi zikiendelea kuwa adimu humu nchini, baadhi ya maafisa walio katika nafasi za kuajiri watu wanadaiwa kutumia fursa hiyo kuitisha hongo kutoka kwa wanaotafuta kazi. Sawa na taasisi nyingine, kaunti ya Kitui itachukua hatua kali dhidi ya watakaopatikana kuhusika na ulaghai huo.
One thing, and I said this openly, we cannot tolerate or we cannot allow is a culture of asking people money when they are being employed or when they are being promoted. Whoever will be involved in that, other county public service board, other county executive, CEO, whatever, even as an employee, you are giving a bribe of 100,000, 200,000. Why? Do you know why? Because you are not qualified. Actually, that's what you are, but by offering, you are not qualified. Now you want to circumvent the procedures laid. Whoever is involved in that, huyo tutamwambia sasa tuache.
Mwenyekiti wa bodi ya kuajiri wafanyikazi katika kaunti ya Kitui, Daktari Florence Munani, ametoa onyo kali kwa watakaopatikana.
Members of public are warned against canvassing and giving out bribes during both the ongoing recruitment and in any other future recruitment. Engagement in corruption acts will lead to automatic disqualification.
Amesema mwenye kuchukua na kupokea hongo wanatenda uhalifu na sheria itachukua mkondo wake.
In addition, the person giving bribes and the one receiving will be treated equally as criminals.
Naye gavana wa kaunti hiyo Daktari Julius Malombe amesema ni kinyume na sheria kwa yeyote kuitisha hongo ili atoe nafasi za kazi.
Whoever will be involved in that, other county public service board, other county executive, CEO, whatever, even as an employee, you are giving a bribe of 100,000, 200,000. Why?
Amewataka wanaoitishwa hongo wakati wametuma maombi ya kazi wawasilishe malalamishi yao ili hatua zifaazo zichukuliwe.
One thing, and I said this openly, we cannot tolerate or we cannot allow is a culture of asking people money.
Helen Titus, Undugu TV.